Nani ameshawahi kusikia hilo swali? Mungu akimuuliza kijana, unaona nini? Sio mwanadamu. Nani alishawahi kusikia? Hamjasikia. Nyinyi mnasikia nini? Mnasikia milio ya gari, ya ndege, ya nini? Nani amewahi kusikia kwamba kuna kitu Mungu ananisemesha, kuna kitu Mungu ananiuliza kama kijana? Kwa sababu kuna nafasi ambayo hawezi kusimama mtu, na lazima Mungu akupe maelekezo kwa hiyo nafasi. Sikiliza, haijalishi ni masomo. Ndio maana tunafeli. Unaweza ukasomea kitu ambacho Mungu hajakuitia, alafu unang'ang'ana na wazazi wanasema huna akili. Wewe uliambiwa usomee hicho kitu. Sasa hivi tunaangalia inayolipa. Basi wote mnajirundika hilo hilo eneo moja, matokeo yake hamna ajira. Mungu akikuuliza kijana, kwenye elimu unaona nini? Utajibuje? Unajibuje? Mwenzangu mimi nishajua, nikimshamaliza chuo hapa, aka mkwanja mbona naupata? Haya, unamaliza huupati. Ndio nauliza. Unaona nini katika maisha yako ya ujana? Unaona nini katika mizunguko yako? Unaona nini katika hicho kitu ambacho Mungu amekupa? Unaona nini katika hicho kipawa ulichonacho? Unaona nini? Ndiye anasemaga Mama Victor, mimi naona najiendeaga tu. Mimi kuna cha kuona hapa? Kumekucha madamu ya shule nimepelekwa, kwanza nalipiwa, nina shida mie. Nishinde, nisishinde, babangu ana nyumba mbili, nina shida. Kumbe umezoea unataka vya urithi eh? Na baba hafi ngo. Hafi. Ndio mnazeeka wote. Unamuua baba haraka haraka na mambo ya urithi, nani kakwambia? Kila mtu ana nafasi yake. Ngoja nikwambie. Hebu mwambie mwenzako, rafiki, hauko kwa bahati mbaya hapa duniani. Hata kama ulibebwa mimba ukadondoshwa kwenye kichaka, haupo kwa bahati mbaya. Hata kama mama yako alikubeba mimba hatiani, alafu yule baba akakukataa, lakini Mungu anakujua. Ndio maana alikulinda, anakulinda, akakupitisha pale. Hata kama umepita dada kwenye maisha magumu, hayo maisha magumu ni kwa sababu ya dhambi za wazazi, lakini Mungu anakuwa anakulinda kwamba hata kama wazazi wameharibu, labda huyu aliyetokea atatengeneza njia. Haleluya! Unajua mwanadamu anaona kivyake na Mungu anaona kivyake. Uzinzi ni dhambi, lakini mtoto si dhambi. Maana mtoto kajikuta yupo tu mwa. Sasa afanyeje? Ajifanyeje sasa? Ajifanyeje? Kumbe ndio nishazaliwa eh. Na lazima kulia, atalia ng'aa ng'aa mtoto. Ulishaga muona mtoto anayezaliwa na guna? Nani alishamuona? Si wangemtoa kwenye magazeti eti eh? Maana angeguna angesema kwa nini nimezaliwa mwenzangu? Kwa sababu watoto wakiwa ni roho, wakiwa tumboni, huwa akikataliwa anajua. Anajua tangu tumboni. Ndio maana yale maisha kukataliwa yanakuwa yanamfuatilia. Unapita kwenye tabu na masumbufu, una raha, una amani, ni kwa sababu kuna kitu kilipandwa tangu upo tumboni. Ndio maana nasema wasichana, mjitunze mama. Msije mkapewa mimba wakawakataa. Si ndio wadada? Thamani yako ni kubwa sana mbele za Mungu. Mbona watoto watakuja tu? Na ndio maana Biblia inasema kama binti usiyachochee mapenzi kabla ya wakati. Sasa hivi vijana huko, lakini wenyewe walioko ni wazuri. Ila huku nje huku tumekaa kama tuna nini simba na mbweha. Ile ni nini swala? Ushaona simba anavyomfukuza swala? Afadhali swala na nafuu. Swala unaona anajitetea kweli kufanya nini? Kukimbia. Akinaswa ni bahati mbaya. Lakini watoto wa leo Wamekuwa kama nini vile? Juzi nilikuwa nasema kuku wa kisasa. Ulinisikia mama eh? Huyu kanisikia huyu. Kuku wa kisasa akiguswa tu anachutama. Hadi mpaka unampiga teke, wewe usiondoke. Wadada, thamani yenu ni kubwa mbele za Mungu, si kweli? Sasa imegeuka kwa sababu si huu ndio utandawazi, sijui. Wasichana unajua wamefika sehemu sasa ujana wao hawataki kuutumia katika Mungu kwa sababu wanaoyaona. Akishaona kwamba nina marafiki watatu wote wana maboy friend, na mimi je? Sina wa kuchati naye. Hicho cha kuchati kinakupotezea muda. Mtu tangu saa 6 mpaka 9 unachati kada kada kada. Au hamchati nyinyi? Lakini nyinyi wazuri. Sisemi kuzungumza ni kubaya, sisemi hivyo, sawa? Lakini angalia nini kinachukua nafasi kati ya Mungu na halafu kuoa hakuoi, kuoa hakuoi. Muda anafanya nini? Na wewe kijana yule hakukubali kwamba umuoe, ila unampa company. Unamsogeza sogeza ili aje apate wa kwake, alafu unaachwa solemba. Unalitaka hiyo? Eti vijana wa kiume mnalitaka? Hapana. Mbona unakubali sasa kuchati? Kuna vitu, ngoja nakwambia, kuna vitu kama kijana unavyoviona sasa hivi, nakwambia penzi likiingia kwenye kichwa linaharibu bisha. Yaani hata utake ustaki. Yaani hana kuoa sikuoe, nakwambia akikuganda amekuganda kwenye nafsi. Natamani mtoto, sitaki kumfikiria, sitaki kumfikiria, sitaki, sitaki. Baada ya dakika 2 huyu hapa. Alafu niwaambie mabinti hawa wa vijana hawa, huruka yao si watu wa kupiga simu mara kwa mara. Yaani ndivyo alivyo vijana. Ila wasichana sijui tukoje. Ukimpenda mtu unaweza ukampigia hata mara 10, unamchosha. Uko wapi? Nimekumisi. Ta. Baada ya masaa uko wapi? Kula basi baby. Anaweza kawa anaiona simu sasa, huyu naye huyu. Ngoja nichukue tu. Lakini nyinyi wazuri eti mama. Mimi nawaambia vitu vya kweli. Yaani kuna vitu vingine kwa mtazamo wako, kwa kuona kwako, kama hisia imekufa katika Mungu, kuona kimtazamo, kuona kimaono, kuona kihisia kimekufa. Yaani hakifanyi kazi katika Mungu. Haya, kuona yale macho ya rohoni ambayo ni namba 2 na kwenyewe kumekufa. Halafu hata kuona basi hata kwa nyama na kwenyewe, hata nyakati zenyewe kusema jamani hapa napotea kabisa, naenda napotea hapa, hapa napotea, hapa napotea. Unaona kabisa, lakini bado unafanya nini? Haya, tunakushikia nini? Tunakufunga na kamba gani? Maana kuna wadada jamani, unawafunga wanakata. Wana nyembe za kiroho sijui wanazipata wapi. Mzazi anarusha kama ndoana. Inapitiliza yule huyo. Ngoja tujifunze kwa mtu mmoja. Kuna mtu mmoja hapa atatupa somo zuri, alafu na nyinyi mtafurahia. Fungua kitabu cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu ule mlango wa 22. Uone punda anavyozidi kuweza kuona kuliko mtu. Shamuona punda anayeona? 22. Ukienda nyumbani soma huu mlango wote. Sawa? Ukienda nyumbani soma mlango mzima. Mimi utajifunza vitu vingi hapo. Haya.
Haya mengine ya huku nitawaelezea tu, au nisome kwanza mstari wa 22. Ngoja nikupeleke hapa. Nikisoma 22 huenda nikakuacha sana. Ngoja nianzie 22 mstari wa 7. Talukaluka kwa sababu ni mlango una vitu vingi vizuri. 22 nianze mstari wa 7. Anasema hivi, wazee wa Moabu na wazee wa Midiani wakaenda wakachukua ujira wa uganga mkononi mwao, wakamfikiria Balaamu, wakamwambia maneno ya Balaki. Akawaambia, kaeni hapa usiku huu, nami nitawaletea jawabu kwa Bwana atakavyoniambia. Wakuu wa Moabu wakakaa na Balaamu. Mungu, mstari wa 9, Mungu akamjia Balaamu akasema, ni watu gani hawa ulio nao pamoja nawe? Kama una Biblia pigia huo mstari wa 9, ni wa muhimu sana. Mungu akamjia Balaamu kwa sababu Balaamu alikuwa anasimama katika nafasi ya kutoa kwa Mungu kupeleka kwa wanadamu, si ndi kweli? Huyu hapa. Mungu akamjia Balaamu akasema, ni watu gani hao ulio nao? Hawa watu walitumwa na Balaki ambaye alikuwa ni mfalme katika nchi ya Moabu. Sasa wanasikia wana wa Israeli kila wanakopita, umeona, kutoka Misri, yani ukiwazuia unakufa wewe. Sasa akasema hawa ili wasije kutuzuru kwenye nchi ya Moabu akiwa wanapita, nimtumie huyu huyu mtu wa kwao awalaani, maana akiwalaani laana yake inakuwa kweli. Kwa hiyo akiwalaani tu, mimi huku mambo katika nchi yangu mambo yanakuwa safi. Kwa hiyo akatafuta kila njia, ndipo akawatuma hao wakuu na watu wa karibu naye, akawapa na huo uganga, sijui akawapa na mavitu gani, wanaenda kwa Balaamu. Tofautisha kati ya Balaamu na Balaki. Balaki ni mfalme, Balaamu ni huyu huku upande wa Israeli. Sasa alipofika pale, wakaanza kumwambia tumetumwa ABCD. Naye akasemaje? Ngoja nikamuulize nani? Mungu. Sawa? Alipoenda kumuuliza Mungu, Mungu swali aliyoanza nalo, hawa ni watu gani uliokaa nao? Maana kwa macho yako wewe huoni kwamba ni watu wa namna gani, ndio maana unakuja kuniuliza. Na hiyo imesumbua mabinti wengi sana na vijana. Unaweza kuwa na kampani ya marafiki lakini ambao si wema. Kama sauti yako ingekuwa, kama sauti ya Mungu ingekuwa inasikika kwenye masikio yako, mara nyingi Mungu anasema na vijana lakini hamsikii. Anaweza akakuuliza, hao uliokaa nao hao ni watu wa namna gani? Kama alivyoulizwa Balaki. Hii hapo. Alipoulizwa akamwambia walipotoka na shida yao. Mungu akamkemea. Ndio hapa nawasomea hapo, hapa sisomi sasa, nitaruka hii yote. Mungu akamkemea akamwambia, hao watu ni waharibifu, usiwasikilize wala usiende pamoja nao. Akawakatalia, wakaondoka. Walivyoondoka, akatuma ujumbe na kundi kubwa la wenye vyeo wengi tena wenye, na akamwambia nitakupa heshima, si ndio? Nitakutukuza, nitakupa chochote utakachotaka. Alafu anamuuliza, na mtu yoyote au hakuna kitu chochote au neno lolote lisikuzuie wewe Balaamu kusema haya ninayotaka kukwambia. Shida yangu tu usimame uwalaani Israeli. Na Mungu alishamwambia hao wamebarikiwa, hakuna awezaye kuwalaani. Jamani, ukibarikiwa hata mtu akitamka maneno yote yanakuwa upepo. Mi fulani naona kama anajidai, anajivuna, sio kwa sababu kapata hicho kielimu chake. Mwambie jamani, mimi nimebarikiwa tu dada, ni kwa neema. Msio mnapenda kulaaniana, sio? Mimi ananiuza, ananikweza. Huyu dada kaimba nyimbo ya kupendana hapa. Haya, yale maneno sijui aliingiaje, lakini ona, mtaona kitu cha ajabu sana hapa. Tukisoma hii 22, akampa miadi. Unajua miadi na kama hapa Mama Victor, njoo tunakualika Ulaya, Kumbe Freemason.
Tutakupa gari, tutakupa nyumba, tutakupa gorofa, yani tutakupa heshima, sisi tutakufanyaje fanyeje. Nikasema, mwenzangu, mbona ndio nimeula na ukata huu? Yani hapa ndio watu wataniona Mama Victor na migari na minini. Kwa hiyo naanza kujengea kitu fulani hivi, naenda bila kutafakari wale wanaonialika ni watu wa namna. Alafu naenda kumuuliza Mungu, Mungu ananiambia hivi, hao kwanza umetoka nao wapi? Unashushuka eh? Hivi nyinyi wasichana nyinyi mpende kujiuliza, hata kama una kasichana hapo unakachumbia, uwe na uhakika Mungu anakuweza kukuuliza hivi, nako wako unatoka nako wapi? Binti upo? Unajua unaweza ukakaa nyinyi mnajilizia haleluya haleluya, alafu Mungu anakuuliza sasa, huyo naye kijana unasomba wapi huyo? Unatoka naye wapi na unaenda wapi? Kwa sababu ratiba ya maisha yako yako mkononi mwa Bwana. Haleluya. Itafika wakati sasa na akiwa ni wa Mungu utasikia tu, si ndio? Na utajua. Utajua. Mbona huyu alivyoenda kuuliza saliambiwa akajua. Mara ya pili akapewa tena hiyo miadi. Unajua alijibuje? Hata kama mtu angenipa nyumba iliyojaa dhahabu na vitu vingi vizuri, nisingekubali kubadilisha neno la Mungu. Balaamu. Alafu Bwana akamwambia ondoka nao. Sasa kizaazaa, tujifunze, tutafakari wote nini kilitokea. Si amemwambia ondoka nao? Ndio huu hapa mstari wa ngapi? Utauona huu hapa kuanzia ule wa 20. Mungu akamjia Balaamu usiku akamwambia, kwa kuwa watu hawa wamekujia kukuita, enenda pamoja nao, lakini neno lile nitakalokuambia ndilo utakalo litenda. Basi Balaamu akaondoka asubuhi, akatandika punda wake, akaenda pamoja na wakuu wa Moabu. Angalia kilichotokea. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Balaamu, yuko njiani. Hasira ya Bwana ikawaka eti kwa sababu alikwenda. Haya, Mungu kamwambia nenda, ameshaanza kwenda, eti hasira ya Mungu ikawaka juu ya Balaamu. Kwa nini kaenda? Tegua hicho kitendawili. Haya, muulize mwenzio, kwa nini alienda? Wakati Mungu naona kabisa anamwambia nenda nao, halafu eti ameanza kwenda. Upo Mama Gerwin, hasira ya Mungu inafanya nini? Inawaka. Kwa nini hasira ya Mungu iliwaka? Umeona hapo ndio uzuri wa kuchanganua neno. Sio mnasoma tu kama gazeti. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Balaamu alipoenda naye, na malaika wa Bwana akanani akanalelelelelele. Baba, katika jina la Yesu nilinde usiku wa leo. Amina. Wasichana nyie, vijana nyie, ndio hivyo. Kumbe iliwaka hasira ya Bwana. Utapata kitu hivyo. Mimi nilikuwa najiuliza, hebu jiulize pamoja na mimi. Hao wamekuja na unaona amemwambia kabisa, si ndio? Amekataa kwamba hata mnifanyeje, hata mnionge, siongeki mimi. Mara ya pili. Alafu Mungu anamwambia nenda nao. Ameshafika kama Manzese. Hasira inawaka, kwa nini umeenda? Mungu aliona nini ndani ya Balaamu? Jibu. Haya, nataka mkono. Mungu aliona nini? Maana kuna wengine mpaka kila saa wamekaa kama kakina. Ubongo chemsha bongo, tuko darasani. Mungu aliona nini? Aliona? Huyu aliona kutokutii. Mwingine? Mwingine hata Mama Victor, mimi hata sijisumbui. Kwamba huyu alivyokuwa anajibu sio kwamba alikuwa anamaanisha kutoka wapi? Mwingine? Sawa. Kwamba angeweza kuwatii. Aha. Yameisha hapa kwa sababu ya hakutii. Huyu alijibu vile hayakutoka rohoni. Huyu sasa, huyu angeenda kudondoka kule. Angalia hasira ilivyowaka sasa. Aliona Udhaifu. Sasa sijui udhaifu wa magonjwa, sijui udhaifu wa nini. Aliona udhaifu. Kuna kitu aliona. Hebu tusome hapa. Alafu na mimi nitatafakari pamoja nanyi. Eti hasira ya Bwana 22, hasira ya Mungu ikawaka kwa sababu alikwenda. Malaika wa Bwana akajiweka njiani. Mara ya kwanza hiyo. Umeisikia hapo? Malaika wa Bwana akajiweka njiani ili kumpinga asiende. Basi alikuwa amepanda punda wake na watumishi wake wawili walikuwa pamoja naye. Na yule punda akamwona malaika wa Bwana amesimama njiani. Oneni jamani, punda anaona aliyebebwa. Mwambie wewe mwenzie hapo, hivi unaona punda gani anayeona wewe uone? Mwingine anasema hata punda sina cha punda, sina cha lolote, nazisalula tu hapo. Punda anaona yule aliyesema na Mungu muda mchache afanye nini? Sikitendawili hicho jamani. Haya, ona kilichotokea. Ehe. Akamwona malaika amesimama njiani na upanga wake mkononi mwake umekwisha kufutwa, yani umetolewa sha, yani uko tayari kukata. Hii hapo. Ehe. Punda akageuka upande ili kufanya nini? Kuiacha njia. Akaingia shambani. Balaamu akampiga punda ili kumrejeza wapi? Kisha malaika wa Bwana akasimama mahali penye bonde katika shamba. Yaani akampiga malaika, naona jinsi yule punda anavyofanya nini? Anavyopigwa. Huyu anaangalia ni kama vile hivi, unanipeleka shamba la wapi? Huku ndio njia huku. Kwa hiyo lipunda ili linyooshe huwa lipigwe kwanza ndio linarudi kwenye line. Kwa hiyo kila akipiga anapiga. Yeye punda akifanya hivi, oh, hey, na ule upanga ndio unaenda kuchinjwa. Siendi. Wewe afadhali unipige, afadhali fimbo kuliko nini? Jamani, lipunda likawa na akili kuliko mtu. Limejua kupambanua kati ya fimbo. Utaona huku mbele. Lilipambanua. Na kwa kupambanua kuna kitu liliepusha. Haya hapo. Penye bonde katika shamba. Ehe. Tena penye kitalu upande huu na kitalu upande huu. Yule punda akamwona malaika wa Bwana akajisogeza ukutani, akamsaga Balaamu mguu wake, akamseta Balaamu mguu wake. Basi akampiga mara ya pili. Yaani alivyoona hapa sasa sina pa kukwepa, akambeba Balaamu pale kwenye punda, akafika pale kwenye liukuta, si mguu uko huko akaubana hivi. Sasa na wewe umezidi kunipiga na mimi mbona hapa na mimi nakufa.